We all know that the human race relies tremendously on reproduction. So the reproductive health of communities, the health of mothers, the health of the newborns, the ability of women to choose for themselves when to have children, when they are ready to have children, when their families can afford to have children, has to be central to any development strengthening process in any country, in any community.
Nina umri wa miaka 16. Huu ni ujauzito wangu wa mara ya kwanza. Nilipata ujauzito nikiwa shuleni. Mimi sikufanya mtihani wa sikufanikiwa kumaliza masomo ya msingi. Katika suala la uzazi wa mpango au kutumia mipira au madawa ya kujikinga na kutokupatwa na mimba haturuhusiwi kutumia. Ukikutwa ukiwa na kondomu au madawa ya kujikinga kutokupatwa na mimba, unafukuzwa shule.
Lightness ni mtoto wangu wa kwanza na nategemea atakapojifungua basi nitachukua tu kama mzigo wangu.
In a lot of these countries, we have not been able to sustain that focus on planning of your family, making sure that families have resources, have the commodities, have access to family planning that will ensure that mothers only have children when they are ready.
Na wasiwasi kwa sababu kutokana na uwezo wangu na uwezo wa wazazi wangu, sina uwezo wa kumtunza. Namtegemea mama. Mama ndo atamlea. Mimi ningependelea kupata mtoto wa kiume kwa sababu naogopa sana. Jinsi mimi nilivyofanya hivi nikapata ujauzito, inaweza kuwa bahati mbaya na yeye akapata.
Nisikilize mama, huyu mtoto mwili wake, yaani urefu ni mfupi, sawa, upana wa nyonga ni mdogo kwa kuzaa. Sasa akibaki hapa, kwa kweli ana maendeleo ya kujifungua iliyopo nafuu kwenda Mount Meru.
Now, if we have so many pregnancies which are unplanned, yet we have instruments that can ensure that these unplanned pregnancies don't occur, a lot of these young girls end up handicapping themselves for life because they don't have access to contraception. This really is unacceptable. And we have a responsibility, I feel, as a development communities, as countries, as partners, to make sure that these cheap commodities like condoms are made available to every family and every couple that needs them. It is because this has not been done that we are now seeing these huge numbers of maternal mortalities and morbidities.
Mbona nilishapimwa jamani?
Mimi nilishakupima, sasa si daktari naye lazima apime tena. Maana mimi nimeshampa taarifa zako, naye anataka naye apime. Sawa?
Ili tujue kwamba utaweza kujifungua kwa njia ya kawaida ama hutaweza, ili tujue tunakusaidiaje kuanzia hapo, sawa? Kwanza kabisa yule binti Lightness aliyekuja hapa siku zile, binti kama yule, kama vile alivyokuja, kwanza tulimuona ni mfupi, umri wake ni mdogo, na nilivyompima niliona kwamba yule mtoto hataweza kupita kwa ile njia, umri wake ulikuwa ni mdogo. Na hilo ni tatizo pia ambalo liko kwenye jamii kwamba mtu anabeba ujauzito akiwa na umri mdogo. Mtu anapokuwa na umri mdogo kama ule, kwanza mwili wake unakuwa, mifupa yake ya nyonga inakuwa bado haijakomaa vizuri au haijakuwa vizuri kwa ajili ya kuweza kumbeba ule mtoto na hatimaye kujifungua wakati wa kujifungua unapofika. Kwa hiyo hatua ambayo niliamua kuchukua pale ni kumfanyia operation ili mtoto atoke salama.
Kwa kweli naona kwa nafasi kubwa ilikuwa ni kwamba wazazi pia hawana muda na watoto ili kuwaelekeza kwamba wakifanya hivi wanaweza wakapata mimba ya utotoni. Kwa hiyo tu kwa ujumla nilikuwa na washauri tu wazazi wenzangu kwamba tuwe na muda na watoto wetu. Sikuwahi kuwa hivyo isipokuwa kuanzia sasa hivi kwa sababu nimeshajifunza, nitaweza kuwa mwalimu wa wengine. Mimi ningependa tu kumwambia Lightness kwamba kufanya kosa sio kosa isipokuwa kurudia kosa. Kwa hiyo kama Mungu atamsaidia ajifungue salama, basi ajilinde.
35% of maternal deaths can be prevented by providing family planning. 200 million women around the world want but cannot access family planning. We need to keep ensuring that women have access to modern forms of contraception. And if you understood the reality of women's lives, we would be addressing these problems and they wouldn't exist on the scale that they exist.
We have to go back to putting communities, putting mothers, putting the young girl in a position where she makes a decision, a choice, an informed choice about when to get pregnant and when to make her sexual debut. One basic principle of medicine, of public health care, is prevention. Prevention is always better than cure.